Mishale ya saa 11 kamili za jioni utaenda kupigwa basi mchezo wa kirafiki pale katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, ambapo ni mchezo wa kirafiki Simba Sport Club dhidi ya Mlandege kutokea kule visiwani Zanzibar. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nipo na kikosi cha Simba Sport Club ambacho kitaenda kuivaa Mlandege ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo watu wengi sana walimiss kutokana na break ambayo ilikuwa hapo katikati kwa ajili ya kupisha ratiba ya FIFA ya michezo ya kirafiki ya mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Tanzania. Basi watu wana hamu sana kuona ile raha ambayo walikuwa wanaipata uwanjani. Kikosi kidogo kimebadilika ambapo basi watu kama vile kina Ibrahim Ajibu walikuwa wamemisiwa uwanjani, kina Ibrahim Ame, basi siku hii hapa leo utapata kuwashuhudia, lakini pia wachezaji kadhaa kutokea Simba B pia utapata kuwashuhudia. Bana, kikosi ni kama ifuatavyo: golini ni Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadal Michael, Joash Onyango, Ibrahim Ame, Mzamiru Yassin, Bernard Morrison, Rally Bwalya, Chris Mugalu, Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini sabu yupo Ali Salim, Henry Hussein, Saifu Suleimani pamoja na Andrew Michael. Hawa wote tukiachana na Ali Salim, basi wengine nikimzungumzia Henry Hussein, Saifu Suleimani pamoja na Andrew Michael, hawa wakiwa wanatokea Simba B. Hicho ndicho kikosi ambacho kinaenda kuivaa Mlandege siku hii hapa ya leo. Ingizo jipya hapa basi ni kama vile Ibrahim Ajibu, Gadal Michael pamoja na Ibrahim Ame, lakini wengine wote tumezoea kuwaona kunako First 11 ya kila siku ambayo tunaishuhudia inapokuwa inacheza michuano ya mashindano mbalimbali. Hebu tusubiri kuona saa 11 kamili za jioni ni nini kitatokea, watu watafanya nini, nini kitashuhudiwa ni katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex, basi kitaenda kuwaka ambapo tulikuwa pia tunajua siku ya tarehe 13 pia ingeenda kupigwa mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Mwadui, lakini hali ya hewa ilishinda mvua iliyokuwa ikiendelea jijini Dar es Salaam. Simba Sport Club walishindwa kutoka pale katika kambi yao na kuelekea katika viwanja vya Azam Complex, lakini sio kwamba viwanja vilikuwa vina matatizo yoyote, hapana, ila ni ile tu movement ya kutoka pale kambini kwenda kukipiga pale uwanjani. Basi hicho ndicho ambacho kilikuwa kina shida. Ukitazamia basi ilikuwa tu ni mechi ya kirafiki, ilikuwa haina haja basi ya kuweza kusumbuka namna hiyo. Bana, mimi nipende kukushukuru, hebu tukapate kusubiri huo mpute mpute ambao utaenda kusomeka dakika 90, tutajua ni mbivu na mbichi zipi kati ya Mlandege FC pamoja na Simba Sports Club. Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis, endelea kustick around na sisi, tutapata kukusogezea nyingine kali kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.